Mimi nataka kusema na wewe asubuhi ya leo. Hebu tumfanye Mungu kuwa Mungu. Hebu tumheshimu Mungu kama Mungu. Hebu tumfanyie Mungu ibada ili Mungu aweze kutubariki. Mfanyie Mungu ibada tu. Tukisema tuna morning glory, njoo, omba ni kwa ajili ya faida yako. Tukisema tuna ibada Jumapili saa 2:30, wahi kiti. Njoo wa kwanza, kaa kwenye kiti chako. Malaika wako anaposhuka akukute. Lakini sisi tuna ile tabia ya kutaka kwamba sasa tunafanyaje? Ngoja nimalize kuosha vyombo. Mimi hivi vyombo vinanikorofisha. Naona vinanirudia tu kwenye moyo kila saa. Huyu anayeosha vyombo aache kwa jina la Yesu. Huyu anayeosha vyombo na kuchelewa kanisani aache kwa jina la Yesu. Alafu kumbukeni hayo ni mafundisho ya kitoto. Kwa Mungu tunagombania. Biblia inasema ufalme wa mbinguni utatekwa na wenye nguvu, na hao wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme huo. Kwa nini unajifanya kuwa dhaifu? Kwa nini unajifanya kuwa mchovu? Kwa nini wewe umeishiwa mpaka mahesabu ya kawaida? Unajua kwako ni mbali, kama anapokaa rafiki yangu, toka saa 12. Amua tu kwamba saa 12 mimi niko nje, safarini naenda. Unakaa Kisongo wai, unakaa Murieti wai, saa 2:30. Yaani saa 2:30 uko kanisani. Kiongozi anasimama hapa ana watu wa kumtosha. Wacha atakayeendelea kuwa mvivu awe mvivu. Tuna watoto wadogo wana uwezo wa kutembea hata kwa miguu, hawawezi. Siku hizi kuna vihaisi, kuna vibajaji. Inamchelewesha kwa sababu imepita mbili tatu zimejaa. Anasubiri apate yenye nafasi naye akae. Lakini hatuna wivu na Mungu. Ukijiuliza Mtume Paulo alivyokuwa anatembea safari zake zote alizokwenda, amesafiri masafa yule baba. Alikuwa anafungua kazi hapa, ile kazi ikikua anaiacha, anaenda mbele. Sio anarudi nyuma, anaenda mbele mpaka afike mahali. Akifika Mungu akimwambia sasa rudi, anarudi, anapitia makanisa yake, hana usafiri. Yule baba alitembea. Wewe kihaisi tu kikikosa huwezi kuja ibadani na wewe. Wacha tabia za kuchelewa. Una watoto ndani ya nyumba waamke saa 11 waoshe vyombo. Kama ni kuosha vyombo ndio kero. Hawawezi kuosha vyombo, waambie vifungieni kwenye ndoo tutavikuta. Na mumwambie huyo mkaguzi anayekuja kukagua kwamba kwa jina la Yesu hatukaguliwi Jumapili, tutakaguliwa Jumatatu. Na aje Jumatatu saa 5 akute vyombo vimeoshwa vyote, alafu aje afanye ukaguzi. Lakini wanayefanya saa ya ibada ni pepo. Kwani ukiacha kufua leo, kesho ufui? Hivi mnajua kama tumepewa mamlaka kubwa? Mbingu zinatushangaa. Mbingu zinatushangaa kabisa. Mbingu zinatushangaa kabisa. Mamlaka tuliyopewa ni kubwa sana. Anasema tutakanyaga nyoka na nge, tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Wangapi tumewaombea hii wiki hii wakapata afya? Sema ibada. Sema ibada. Wangapi wao umewafanyia ibada wiki hii? Mungu hujamfanyia ibada, hujamhudumia mtu, umekwenda umerudi, unazunguka na mavyombo yako hapo, vyumba vyenyewe viwili, mwenye nyumba bado hajaja kudai kodi ya nyumba, na mimi nikijua kwamba nakudai kodi ya nyumba nitasimama na wewe sawa sawa, kwa sababu najua na wewe ni mvivu. Yuko mtu mmoja nilimdai kodi ya nyumba siku moja. Mwanangu James akaniambia huyu anakufanyia makusudi. Nikamnyokea nikamwambia sasa sikiliza nikwambie. Wewe kama una kodi kesho mimi nakuja kuweka kufuli hapa. Na nikaondoka nikaenda. Ulikuwa ukimwambia kodi nakwambia naye ya mwezi mmoja. Siku nyingine akikupenda tu sana nakwambia ya miezi miwili. Lakini mimi mkataba wangu ni miezi mitatu, nipe kodi yangu. Haleti kodi ya miezi mitatu. Nikamwambia kesho nakuja kuweka kufuli. Nilikuwa sijafika hapa. Nikaona simu inalia. Mama Mtume James aje achukue hiyo hela. Nikajiuliza, hivi hawa watu mbona ni wapuuzi? Kwa hiyo na kwa Mungu tuko hivi hivi. Kwa Mungu tuko hivi, kana kwamba tulijiumba wenyewe. Nyumba yangu, biashara yako, nikifunga kufuli ni wewe umefungiwa. Ni mimi nimefungiwa? Mimi si kwangu. Bwana asifiwe sana. Bwana atusaidie. Hebu ifike mahali tufanye mageuzi ya makusudi. Tumgeukie Mungu. Tujue wajibu wetu katika Mungu. Tujue kwa nini Yesu alikuja. Tukijua kwa nini Yesu alikuja itakuwa nzuri sana. Mpaka leo hatujui kwa nini Yesu alikuja. Ndio maana huoni sababu. Hivi wewe unafikiri kama ingetokea leo Mariamu yuko duniani mpaka leo, kuna siku angekosaga ibada hata moja? Yule mama aliyeona mateso ya Yesu. Yule mama alimshuhudia mtoto wake mwenyewe.
Aliyemzaa mtoto wa tumbo lake akichapwa. Kwenye historia Yesu hajawahi iba. Kwenye historia Yesu hajawahi semaga uongo. Japo aliishi kama mwanadamu duniani, maana Biblia haituambii. Lakini leo inageuka, anapigwa kama mwizi. Anavalishwa mataji ya mwiba kama mwizi, kama muongo na msingiziaji, kana kwamba wanamweka kiti chini kuja kumsuta. Mimi nataka tuwaze tu haya. Huyu mtu ambaye alikuwa hana dhambi na alikuwa hasumbuki na hayo mambo yote, lakini bado Mungu alimpa nafasi. Wewe ukimpa Mungu nafasi leo hakurudishi. Sasa shida ni nini? Sema ibada. Sema ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema ibada. Tunapozungumzia ibada, tunazungumzia ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Warumi 12:1? Warumi 12:1, aliyepata atusomee, na mwingine atusomee Isaya sura ya 66, nitakwambia. Warumi.
Warumi 12 mstari wa 3. Maandiko yanasema, basi ndugu zangu,
Aha. Anasema basi ndugu zangu,
nawasihi kwa huruma zake Mungu,
nawasihi kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu
itoeni miili yenu
iwe dhabihu takatifu iliyo hai,
iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu,
takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
ndiyo ibada yetu yenye maana. Sasa wewe ibada ya kuosha vyombo umepata wapi? Ibada ya kufua nguo wewe umepata wapi? Ibada sema tutoe viungo vyetu. Maana yake uje kanisani ufanye usafi. Nilimsikia katibu wangu anazungumzia usafi wa wiki iliyopita kwamba hukukaa sawa. Hawa watu wanatakiwa waombe tena, yani waombe tu wenyewe, waje wenyewe kwenye wiki nyingine waje wafanye usafi. Bwana asifiwe sana. Umewashinda usafi wa wiki nzima. Lakini kumbe ukiwa zamu ya usafi kanisani, ni wajibu wako kuchungulia huku ndani asubuhi, mchana na jioni, kwa sababu ni zamu yako, wewe ni mlinzi wa huku ndani. Akipita Mungu mtu akamwaga makaratasi na wewe hujaja tangu asubuhi mpaka jioni, watu wanasema wafanya usafi wako wapi? Sasa imefika mahali kila kitu tunaona sawa tu, haina shida. Kwa nini tumpangie Mungu muda? Kwa nini Mungu tusimpe muda wake wote, yeye akatuhudumia? Haleluya. Ni vizuri kufanya ibada zenye maana mbele za Mungu. Haleluya. Ni vizuri kufanya ibada zenye maana mbele za Mungu, kwa kuwa kuna nguvu inayozuia ibada katika maisha. Nataka mjue hiyo. Hebu tusome Ayubu 15:4. Fungua Ayubu 15:4. Ayubu 15 mstari wa 4. Ayubu 15 mstari wa 4 tafadhali.
Tutasoma Ayubu 15 mstari wa 4. Naam, wewe wapuuza hofu ya Mungu,
Anasema wewe wapuuza hofu ya Mungu.
nawe wazuia ibada mbele za Mungu.
Nawe unazuia ibada mbele za Mungu. Kwa hiyo kumbe ni ile roho iliyoko ndani yako ndio inazuia hiyo ibada ya Mungu isifanyike. Huwezi kuona kwamba unajizuia wewe mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Tuna Biblia za kusoma, tuna madaftari tunaandika, tuna kalamu tunaandika, lakini tukimaliza kuandika tunasahau. Mungu wa mbinguni atusaidie kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kukumbuka. Kwa hiyo ibada yoyote ambayo tunatakiwa kufanya sasa lazima izingatiwe. Tukisema Jumanne ni siku ya wamama, mimi ninawaomba wamama waje. Wale wamama ambao wamekuwepo siku zote wanajua faida ya siku ya Jumanne. Na mimi nilisema sitawaacha, nitakuwa pamoja na ninyi. Sikuamini kiongozi wao kama angeweza kuwasaidia, lakini nilitamani niwasaidie wote pamoja na kiongozi, ili kiongozi akisimama afanyike bora juu yao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tukasema Jumatano tuna ibada hapa ya waongofu wapya, lakini baadaye tukasema ni Bible study ya kila mtu. Wewe una miaka 15, leo nimekuuliza baba mkwe wake na Musa ni nani? Humjui. Alafu nasema mimi nimeokoka siku nyingi, yani mimi sina neno kabisa. Tangu nimeokoka sijawahi kumwacha. Tuambie katika kuokoka una nini?
Leo umeulizwa baba mkwe wake na Musa anaitwaje? Alafu tukiita waongofu wapya wewe unakataa. Mimi nataka kukwambia hata wewe ni mwongofu mpya. Kwa nini humjui baba mkwe wake na Musa? Wakati hayo ni mafundisho ya Sunday school kabisa, ya wanafunzi wale wadogo kabisa. Lakini sisi tunajihesabia haki kwa sababu tu watu wazima. Tunahisi yale mafundisho hayatufai. Lakini nataka kukwambia ile miaka uliyompokea Yesu ndio umri wa miaka yako ya kuishi duniani. Huku kwingine ulikuwa unacheza madandi tu. Tangu ulipompokea Yesu ulianza kukua kuanzia hapo. Biblia inasema ukazaliwa upya. Ukazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kuanzia hapo ndio tunakuhesabia miaka ya kwenda mbele. Labda una miaka miwili, labda una miaka mitatu. Kwa hiyo unapaswa kujifunza. Kujifunza ni haki yako ya msingi. Mimi sitaki watu wanaoishi kanisani kwa wokovu wa mazoea. Kwani tunamzoelea Mungu? Lini amekuwa shemeji yetu? Lini amekuwa baba mkwe wetu huyu mtu? Anasema ni Mungu anayeketi mahali pa juu palipoinuka sana, ambapo huwezi kugusa wewe, huwezi tia mkono wako, huwezi kutia neno lako. Ni Mungu ana maamuzi, ni Mungu ana amri juu ya kila kiumbe chini ya mbingu. Huyo tunashindwa kumwabudu, tunaelekea wapi? Mimi nikisikia ibada naumia, na nikikosa ibada huwa naumia pia. Nikikosa ibada na nikikosa ibada nitakosa ibada kwa sababu maalum ambapo hata nikisimama hapa nikikueleza utanielewa, lakini tofauti na hapo utanikuta kanisani. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilimuomba nikamwambia Hana alipata muujiza wake kwa sababu ya kudumu kanisani, akampata Samueli. Lakini Mariamu hakukutwagwa barabarani, alikuwa hekaluni, ndio malaika akazungumza naye. Ina maana kuna mahali alikuwa anadumu. Tena wanahistoria wanasema Mariamu alikuwa ni mtoto yatima, alikuwa ni binti hana wazazi. Ina maana alikuwa analelewa na jamii iliyokuwa inamzunguka, lakini alikuwa anapata muda wa kuja kanisani. Wasichana wetu siku hizi hawaombi wala hawaoni sababu ya kuomba, wala kwao sio kitu cha kushikamana nacho. Lakini mimi nataka kusema hawa mabinti tulionao ndio wanapaswa wawe na wito mkuu kwa habari ya kumuomba Mungu. Sisi ni mishumaa ilikwisha kuwaka, wao ni mishumaa inaanza kuwaka. Wawake pamoja na Kristo Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mabinti nawahamasisha, inukeni muombe Mungu. Ni wakati wenu. Tumeambiwa sisi wamama watu wazima kwamba tuwafundishe, tuwatie maarifa. Maarifa ni pamoja na kujua ibada. Maarifa ni pamoja na kuomba. Maarifa tufunge, maana kesho tunayo safari. Bwana asifiwe sana. Biblia inazungumza kila mwanamke na kila mwanaume atahama nyumbani kwake, atachukuana na mwenzake, watakwenda kuambatana, wanakwenda kuwa mwili mmoja, wanakwenda kuanza maisha yale maisha ambayo hukuyaandaa wakati wewe umeokoka. Unatarajia ndoa yako ni ya miaka mingapi? Unatarajia ndoa yako itaishije? Na wengi wamekuwa na tabia, wakati wanatafuta wachumba wanaomba sana, wanafunga na kuomba sana. Hata mme, ile ibada imeenda. Akishapata yule mke, ile ibada imeondoka, anaanza visingizio. Mimi niseme na nyinyi vijana, hatugeuke kulia wala hatugeuki kushoto. Mungu ni yule yule, lazima aabudiwe. Bwana asifiwe sana. Vijana mpo? Nasema vijana mpo? Mbona vijana waseme? Hao vijana wote wasimame juu. Simameni. Vijana wote wasimame. Mnalala kanisani, simameni. Wewe unaweza kuona unavaa vizuri, tunakupenda, tunakufurahia, lakini wewe ni mzembe kwa Mungu, hufai. Tukisema kuimba hapa, watu wote wanapiga miayo. Utafikiri hawajala tangu juzi. Ni ule uvivu tu ndani ya damu za vijana. Unapiga miayo ya nini? Jamani, tusimame tumwabudu Mungu. Mtu anajikokota kuja kuinuka kwenye kiti, utafikiri aliwahi kuugua mifupa zamani. Mpaka aje ajikusanya, unajiuliza ni nini hiki? Miaka 10 unayo, 12 unayo, 20 unayo, 30 unayo. Saa hiyo ndio viungo vimekaza, mwili unakaa sawa sawa. Kimbia kanisani. Ibada iwe sehemu yako ya maisha. Pambania kupata ibada ndani. Wewe huwezi kuwa mzigo kwa wazazi, lakini unakuwa mzigo kwa wazazi kwa sababu huhitaji ibada. Alafu watu vijana wote wanakuwa wabisho tu. Yaani hata ukisema tupige makofi, hata ule mtindo wako wa kupiga makofi, nataka tu kwanza tu nikuonyeshe. Sisi tunaimba hapa tunajikamua, inuliwe Bwana wa mabwana.
Vijana, hebu ondoeni roho ya ujinga katika jina la Yesu. Hii sio sehemu ya maisha yenu kabisa. Nyinyi ni watoto wa Mungu, Mungu anawategemea. Biblia inasema Mungu anajivunia vijana kwa sababu wanazo nguvu. Haleluya. Hey, jipigieni makofi wenyewe. Wengine baada ya kupiga makofi wanapiga makaratasi. Piga makofi wewe kijana, wacha uzembe. Haleluya. Haleluya. Wacha nikwambie, miaka haigandi, wewe ndiye mchungaji mtarajiwa. Miaka haisimami, wewe ndiye mwinjilisti wa kesho. Ukitamani Mungu aje akufumanie kwenye mashimo, haitafaa. Jiandae leo, Mungu ana kazi na wewe. Jiandae sasa, Mungu ana kazi na wewe. Mwambie Mungu niko hapa, uone kama Mungu atashughulika na wewe. Mungu anahitaji wasomi. Maliza form 6, maliza chuo, lakini aim yako ni kumtumikia Jehova. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Hizi ibada zingine sitaki kuzizungumzia kwa sababu zitapoteza muda wangu. Hizi naziacha kama zilivyo, tutajifunza siku nyingine. Leo tunajifunza ibada ya Mungu. Tunasema ni kama ilivyoelezwa hapo juu kuwa ibada ya Mungu ni lazima ionyeshe hofu ya ndani. Ndani kuweko na hofu ya Mungu kabisa. Ukikosa hofu ya Mungu ndani, vijana kaeni, niliona mnalala, ndio nilikuwa nataka kuwasaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyoelezwa hapo juu, nilitangulia kuzungumza kwamba ibada ya Mungu lazima ionyeshe hofu ya kutokea ndani, kwamba tunakwenda kumwabudu Mungu. Tusiende mbele za Mungu kama watu walioharibiwa mioyo. Alafu niwaambie kitu, nani ana haki mbele za Mungu kati yetu? Kwamba unaweza kumwambia Mungu, mimi leo nimekuja, yaani hivi ninavyojisikia mimi ni mtakatifu kabisa. Nyosha mkono wako. Ndio maana akasema aliye tumaini la kwenda mbinguni afanyeje? Azidi kujitakasa. Baki kwenye utakaso. Bado Mungu anakujua, bado Mungu anakuhitaji. Mungu hawezi kukuacha wala hawezi kukupungukia. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa na hofu ya Mungu wakati wa ibada ni jambo la msingi sana. Hali ya kutambua uhitaji wa uwepo wa Mungu katikati ya kundi. Tunamhitaji Mungu atusemeshe. Leo Mungu ametusemesha. Mpigie Bwana Yesu makofi. Leo Bwana ametusemesha. Haleluya. Leo Bwana ameponya wagonjwa, si ni hivyo? Hey! Lazima tumfanyie Mungu wetu ibada. Haleluya. Kwa hiyo tujitahidi kuwepo Mungu awepo katikati yetu. Mungu atajidhihirisha, wala Mungu hawezi kutuacha. Hali hii ndiyo kusudi la Mungu, ili Mungu aogopwe. Mchukulieni Mungu kama dikteta fulani hivi. Si unajua akitaka roho yako anachukua, na wala hata hamna majadiliano. Yaani huwezi mwambia mzee nenda bwana utakuja kesho. Ni zaidi ya dikteta huyu mzee. Alijiwekea utaratibu wake usiokuwa na ukomo. Umwambii kitu. Alikwambia leo kesho kaburini unaenda. Yaani hapo ni kwamba una utashi, unaenda. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuwa wajanja tukampa shetani nafasi. Kwa nini? Kwa nini tumpe shetani utukufu? Wacha Mungu abaki kuwa Mungu. Tumuheshimu, tumuogope na atatubariki. Huwezi kumuogopa Mungu akakuacha. Kwani Biblia inasemaje? Anasema nawapenda wale wakiona neno lake wanafanyaje? Wanaogopa na kutetemeka. Hao Mungu anawapa nafasi. Lini wewe umeogopa na kutetemeka kwa habari ya neno la Mungu? Tunafanya kawaida. Mwambie jirani yako usifanye kawaida tena. Mwambie asifanye kawaida tena. Haifai. Kwa hiyo hili nalo ni kusudi la Mungu aweze kuogopwa. Kila wanapokusanyika watu, Mungu anakuwepo katikati yetu kwa ajili ya madhihirisho. Kwa hiyo anasubiri tumpe nafasi ili ajithibitishe. Bwana asifiwe sana. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ulikuwa pamoja na sisi. Libarikiwe jina lako Jehova. Wewe ni peke yako, wewe ndiwe Mungu. Asante Yesu, asante Bwana wa mabwana. Baba, umeanza pamoja nasi tunapoahirisha ibada hii Bwana, simama pamoja nasi ukitukumbusha ibada zilizoko mbele yetu zifanyike kwa wema na kwa uzuri, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen.